Mtazamaji wa East Africa TV, hapa tupo katika kata ya Daraja Mbili, mtaa wa Kati jijini Arusha, na ikiwa ni siku chache tangu kuripotiwa kwa kitendo cha kikatili ambacho kilimhusisha mwanamke mmoja kwa jina la Jacqueline Mkonyi ambaye ameweza kutendea kitendo cha kikatili na mwenza wake, ikiwemo kung'olewa jino pamoja na kusababishiwa majeraha katika maeneo ya jicho lake. Na mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella ameweza kufika hapa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama kwa ngazi ya mkoa na kuweza kutoa tamko la serikali mkoani hapa kuhusiana na vitendo vya kikatili dhidi ya wanawake na watoto.
Inatusaidia.
Sawa, karibu hapa. Karibu kaya, karibu.
Bibia anaitwa nani bibia?
Naitwa Jacqueline Mkonyi.
Jacqueline Mkonyi.
Jacqueline.
Pole bwana. Vyombo vya dola vimefanya kazi na amepatikana huyu bwana, na ni bahati mbaya sana, lakini nafikiri nchi yetu ni ya utawala wa sheria, kwa hiyo sheria itachukua mkondo wake. Lakini mimi nikupe pole, uwe mtulivu, mtegemee Mungu. Lakini viongozi wetu wote wakuu walisikitishwa sana walipoona kwenye mitandao, kwa sababu maelekezo yao ni kwamba lazima tupige vita unyanyasaji wa aina yoyote ile, haswa wa wanawake dhidi ya wanawake na unyanyasaji dhidi ya watoto. Yaani huo ndio mwelekeo wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Waziri Mkuu, na viongozi wote nchini. Na sisi, mimi nitumie fursa hii kusema kwamba jamii tuwajibike, kwa sababu kama iliyomtokea Jacqueline, yeye alikuwa na mpenzi wake, bwana yake au mume wake ndio aliyemfanyia matendo haya. Lakini katika nchi yetu hakuna mtu aliyeko juu ya sheria na hakuna mtu mwenye kibali cha kumnyanyasa au kumtesa mwenzake kwa namna yoyote ile. Ndio utaratibu wa nchi yetu. Na mimi nasema jamii kokote kule kwenye dalili na kuna mwelekeo, basi tupeane taarifa ili tuweze wakati mwingine kudhibiti na kuepusha madhara. Kwa hiyo niombe jamii tushirikiane, na haswa kwenye mkoa wetu wa Arusha. Kuna baadhi ya maeneo vitendo hivi vimeanza kuwa sugu. Mimi niseme yoyote yule serikali ambaye tutapata ushahidi au tutahisi anaelekea kwenye kunyanyasa, awe ni mwanamke, awe ni mtoto, awe ni mtu yoyote yule, hatutakuwa na mzaha na hilo.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo anabainisha hatua zilizochukuliwa na jeshi la polisi mkoani humo, ikiwemo kufanikiwa kumtia nguvuni mtu anayedaiwa kuhusika na tukio hilo.
Mbele yetu ni dada Jacqueline ambaye ni muhanga wa tukio ambalo limetokea tarehe 23 mwezi huu, ambapo aliweza kujeruhiwa kama unavyomuona maeneo mbalimbali ya mwili wake na mwenza wake ambaye anaitwa Isaac Mnyangi, ambaye ningependa tufahamisha mheshimiwa tumemtia mbaroni. Lakini baada ya tukio hili alijaribu kukwepa na kwenda maeneo mbalimbali, lakini tuweza kumfuatilia mpaka upande wa Tarakea na karibu na mpakani kule na maeneo mengine, lakini tukafanikiwa kumpata jana maeneo ya Himo akiwa amejificha, lakini inaonekana alijificha kwa mchungaji mmoja wa kanisa. Kwa hiyo upelelezi wa shauri bado unaendelea, na kama ulivyotupa maelekezo mara baada ya kupata taarifa hilo kwamba tutumie nguvu zote, tulitumia nguvu zote, tulimfuatilia kuanzia ile siku ya kwanza baada ya kuwa amemjeruhi Jacqueline, na tuliweza kutrace sehemu alizokuwa anapitia, na tunashukuru sana kwa ushirikiano tuliopata na mkoa wa Kilimanjaro, tuliweza kumtia mbaroni mheshimiwa, na kama ulivyokuwa umetusisitizia kwamba tuhakikishe hili linakamilika kwa haraka sana. Labda nikuhakikishie tu mheshimiwa, kwa maelekezo yako, lakini tunatarajia kwamba kesho mara moja tulipeleke kwa mwanasheria wa serikali baada ya kukamilisha taratibu zingine ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa mheshimiwa. Niliona nitoe kwa ufupi tu yale maelekezo uliyotupatia na hatua ambazo tumezichukua mheshimiwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yuko mbaroni na hivi ninavyozungumza mahojiano ya kina yanaendelea mheshimiwa.
Nilipata na haya matatizo. Kwanza namshukuru Mungu mpaka sasa hivi mimi ni mzima jamani. Labda leo tungekuwa tunaongea habari zingine au nisingekuwepo ningeacha watoto wangu, lakini ni mzima, niko hai. Namshukuru Mungu. Sina maneno mengi, kitu kimeshatokea.
Sio kitu kizuri na yaani mimi nimeumia. Yaani nimepitia maumivu ambayo sijayategemea. Sijawahi kuwaza hata. Lakini ndo nimeyapitia, namshukuru Mungu navuka, naona naenda niko sawa sasa hivi. Kila kitu mimi nimemwachia Mungu. Mungu kwanza, yani ndo kila kitu. Nimemwachia kila kitu afanye mwenyewe na najua haya yanayoendelea yote ni Mungu anafanya. Na serikali pia. Najua serikali ipo, sheria zipo. Ndio maana hata sasa hivi mnaniambia kwamba mko naye. Nashukuru kwa hilo. Fanyeni tu kazi yenu, mimi sina cha zaidi.
Nao wakazi wa kata Daraja Mbili mtaa wa Kati jijini Arusha wanalaani kitendo hicho na kuliomba jeshi la polisi mkoani humo kuwa imara katika kusimamia sheria.
Tunaomba isimamie wakiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wenye viti wetu wa serikali za mitaa, madiwani, kama mfano Msofe alivyoonyesha, iwe mfano kwenye kata zingine na za jirani na zinginezo na mikoa mingine. Huu ni unyanyasaji wa kina mama, ni kitu ambacho hakijatupendezesha sisi wakina mama, tumedhalilika sana.
Kiukweli kwa kitendo hichi alichokifanya mwenzetu ni cha kikatili. Unajua ukatili ni asili humo ndani, ingawa wanawake wengi wanajaribu kuwaza kama wanaume wote ni wakatili, lakini sio kweli. Ni mtu mmoja mmoja anazaliwa na ile hali ya ukatili ndani yake. Na kama mwanamke unaona mmeshindwana, achaneni, wewe ondoka, mwache, kulikoni kumfanyia kitendo cha ukatili. Wanawake wako wengi, wanawake wako wengi. Utapata ambaye Mungu amekupa kunyenyekea na atakayekupenda kwenye hali zozote.
Kutoka hapa kata ya Daraja Mbili mtaa wa Kati jijini Arusha, yalipo makazi ambako ni nyumbani kwa kina Jacqueline Mkonyi. Mimi ni Msagati Julius, EATV.